Striker wa Simba aliyesimamishwa mechi 5 kwa kosa la utovu wa nidhamu, Jonathan Sowah, amevunja ukimya na kusema licha ya kupewa adhabu hiyo na bodi ya ligi, lakini ukweli tukio alilolifanya kwa Himid Mao wa Azam FC halikuwa la kukusudia kumpiga kiwiko, bali alikuwa akiwania mpira. Nyota huyo aliyetoa Msimbazi akitokea Singida Black Stars akiwa ameifungia jumla mabao 14 kupitia mechi 15, yakiwemo 13 ya ligi kuu kupitia mechi 14 na moja la nusu fainali ya kombe la shirikisho FA. Amefungiwa mechi 5 na faini ya shilingi milioni 1 kwa kosa la kumpiga kiwiko Himid Mao katika mechi ya Mzizima Dabi ambapo Simba ililala kwa mabao 2-0. Akizungumza na moja ya chombo cha habari, Sowah amesema kama mchezaji anasikitika kwa adhabu aliyopewa, lakini ukweli ni kwamba hakudhamiria kumpiga Himidi, ila alikuwa akiwania mpira na kwa bahati mbaya mkono wake ukamgusa kiungo huyo mkongwe. Sowah amesema kama mchezaji aliyekuwa akiipambania timu iliyokuwa nyuma kwa mabao 2-0 alitaka kuzuia shambulizi kwa wakati huo, na alifanya hivyo kwa sababu Azam ilikuwa inaongoza mchezo huo huku Simba ikiwa inapambania kujikomboa. Nikimnukuu Sowah anasema, wakati Himidi ameanguka nilidhani kama anajifanyisha, ndiyo maana nilikuwa namwambia ainuke tuendelee na mechi. Sikujua kama nimemgonga. Alipolala chini nikahisi ni katika mbinu za kimchezo, hasa wapinzani wanapokutangulia wanaanza kupoteza muda. Mimi si mchezaji mkorofi, naomba hili niliweke wazi, maana naona kuna kampeni inaendelea chini kwa chini kurudisha nyuma kazi yangu. Mwisho kunukuu. Striker huyo aliongeza kwa kusema kuwa amekuwa akisikia na kuona anajadiliwa kama mtovu wa nidhamu, lakini anajua siku zote mtu wenye matunda ndio unaopigwa mawe. Nikimnukuu Sowah ameendelea kusema, hili nimeliona muda mrefu, kwani msimu uliopita niliingia dirisha dogo na nilifunga mabao mengi, lakini hawakuniweka hata kwenye orodha ya tuzo, ni kama hakuna nilichofanya. Halafu msimu huu ndio kwanza unaanza na mimi nakosa mechi 5 muhimu kwangu. Hili ni zaidi ya adhabu, najihisi vibaya kukaa nje huku mashabiki wangu akinikosa uwanjani, ila naamini haya yatapita tu. Mwisho kunukuu. Kabla ya kutua Singida Black Stars katika dirisha dogo, Sowah alitokea Al Nassr ya Libya alikoondoka akiwa amecheza nusu msimu na kufunga mabao 7. Hata hivyo, alivyotoa Singida, mashine hiyo ilionyesha kiwango bora huku akiifungia timu hiyo mabao 13 ndani ya nusu msimu, akibakiza hatua chache kumfikia Jean Charles Ahoua aliyekuwa akiongoza ligi akiwa na mabao 16. Sowah atakosa mechi 5 kwa mujibu wa ratiba, ambapo Simba itacheza dhidi ya Mtibwa Sugar, Singida Black Stars, KMC, TRA United na Tanzania Prisons. Hata hivyo, mwishoni mwa msimu uliopita katika mechi ya fainali ya kombe la shirikisho dhidi ya Yanga, Sowah alilimwa kadi nyekundu iliyomfanya akose pambano la ngao ya jamii la ufunguzi wa msimu na mechi moja ya ligi kuu 2025-26 dhidi ya Fountain Gate. Imeandikwa na Victoria Melkiadi na kusoma kwako na Hamza Seifu.